Hii ni Mtoro TV.
Wema tumefanya wa aina nyingi, lakini je, kwenye kumcha Mwenyezi Mungu inakuwaje? Inakuwa mtihani. Tumefanya wema wa aina nyingi, lakini hauna ataqwa, hauna sifa ya uchaji Mwenyezi Mungu. Wala ta'awanu ala al-ithmi wal udwani, wala msisaidiane katika madhambi na uadui. Kwani hebu angalia madhambi na uadui kuna tofauti gani juu ya madhambi na uadui? Ukifanya madhambi wewe umefanya uadui. Lakini kwa nini aweza mtu akakwepa dhambi akafanya uadui, akawa si mtendaji dhambi lakini akawa adui? Kwa nini? Akawa anawasaidia wale wanaotenda madhambi. Sasa mwambia bwana, vipi rafiki yangu? Nimekuja na kitoto nataka nikitafune. Ndio wazinifu walivyo. Nimekuja na kitoto nataka nikitafune. Nataka kutafune? Basi chukua ufunguo huu wa bangalo, chukua ufunguo huu. Wende bwana geto. Sasa yeye si mtenda madhambi, lakini kawa adui, anamsaidia mtenda madhambi. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Lakini huyu anomsaidia mtenda madhambi anaitwa adui. Na si kama yeye hatopata madhambi, huwa adui zaidi kwa sababu kamwezesha mtenda madhambi. Yani kumwezesha mtenda madhambi yani ni uadui mkubwa sana, mpaka yule mtenda madhambi akaweza kufanikiwa. Pengine alikuwa akate tamaa aseme, midamu sikukipata hicho basi. Wewe unamwambia ala, hicho kipo, nenda ukafanye vitu vyako bwana. Nachokuomba wewe ukimaliza nifulie zile nguo zangu pale basi, au zipeleke kwa dobi, geto langu leke fresh namna hiyo, au sio bobu? Unamtilia na naona watu hao, au sio bobu? Anaona katoa msaada pale. Yeah, poa poa, fiti fiti, hakuna noma, hamna noma. Sasa watu namna hiyo wapo. Sasa tukaona kwamba lazima tufikiriane juu ya kukumbushana haya mavazi ya aina tatu. La kwanza ni vazi moja kwa moja tunalita vazi la uchamungu. Vazi la uchamungu, Mwenyezi Mungu anatupelekea vazi hili kila mwaka turejee katika vazi hili. Kama tumetoka basi kila mwaka turejee katika vazi. Kama vazi limekwisha hadhi yake, kila mwaka turejee katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lazima lengo utazizama moja kwa moja ni hilo vazi. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tunakwenda pale pale. Ndo anapopataka Mwenyezi Mungu, enyi ambao mnaamini, mmefaradhishiwa kwenu kufunga kama walivyofaradhishiwa kabla yenu. Lengo nini? Ni muvae vazi la uchamungu. Muvae vazi la uchamungu kabla ya suti zenu. Muvae vazi la uchamungu kabla ya mavazi ya aina yoyote. Na ndio utakapovaa vazi ukapendeza. Ukivaa kanzu na kilemba utaonekana kweli umevaa kanzu na kilemba, ni mwaminifu kwa sababu una vazi la uchamungu. Mwanamke atakapovaa hijabu ataonekana kweli kavaa hijabu kwa sababu ana vazi la uchamungu. Na hatoweza kuvaa kimini tena. Mwanamke ukimkuta kavaa kimini halafu akamwambia mimi Muislamu, hana vazi la uchamungu. Mwanamke ukimkuta kwa hapa nje hana vazi la Uislamu, basi ujue kwamba hana vazi la uchamungu, basi ujue kwamba huyo bado hajafikia, ni Muislamu tu, lakini vazi la uchamungu hajapata. Tujiulize kwenye vazi la uchamungu mabwana. Na mcha Mungu ni nani? Pita mitaani sasa hivi uulize, bwana jamani, salamu alaykum. Alaykum salam. Mcha Mungu anakaa wapi? Watu wangu, mcha Mungu? Mcha Mungu ndo nani? Yaani kwa vile ilivyokuwa hajulikani mcha Mungu. Tena unaweza kumuuliza Muislamu au kamuulize mpaka imamu, wakati mwingine hata kuona kama wewe bwana akili zimo wewe. Bwana, shida ya mcha Mungu yoyote mmoja wapo hapa katika mtaa. Mcha Mungu jina lake nani? Mmesema yoyote atakayejaliwa, yoyote, lakini hii sifa yake ndio mnamjua. Kama vile unavyosema mtu mrefu, mfupi. Sasa na hii ni sifa. Kwa hivyo naomba mtu mmoja alikuwa mcha Mungu. Ataanza kuzunguka, maana yeye pia kajisahau. Anzunguka, huyu mtu sijui utampata wapi bwana. Bwana mimi simjui anapokaa bwana. Ndio analomalizia hilo la mwisho. Mimi simjui anapokaa. Humjui? Sasa usimjui unapokaa. Lakini bwana muulize mtaani pana paka mwizi hapa. Wamejaa.
Paka wezi wamejaa, wapo tele. Au kikata kona hapo pana mapaka wezi sana hapo, mwisho mie mwenyewe washaniibia, wapo hapo. Kashaelewa kwa paka kuwa mwizi. E bwana, pana mtu mlevi hapa mtaani. Ah, mtu mlevi yupo jamaa, anaitwa Drunkards hapo. Huyo kibiriti ukiwasha tu anaripuka. Yupo hapo. Huyo jamaa mlevi inda huyo. Na umaarufu wake sasa anaitwa Chupa. Atakupa mpaka ule umaarufu wake. Lakini tatizo kwenye ucha Mungu mbona hatupati jamani? Imekuwa kazi. Humu msikitini tusimame. Jamani, alikuwa mcha Mungu asimame juu. Watu wote kila mmoja atakaa kitako. Hakuna atakayesimama. Na yule anayesimama anatetemeka, sijui ndiye mie, mara ukisubana yeye ameshakaa. Ni vazi gumu sana, gumu sana. Mtaani unaweza kwenda kuuliza, jamani, mna shida na waathirika wa ugonjwa wa ukimwi, utaletewa. Nataka kuwapa msaada, wengi tutaletewa. Wanachojali watu ni ule msaada. Utatolewa waliokuwa hawajiwezi, utatolewa waliokuwa wamekwenda mjini wasubiri. Lakini je, mcha Mungu yuko wapi? Jamani, mcha Mungu kawa ghali. Jamani, mcha Mungu kawa ghali. Maofisini ukiuliza, bwana waziri nitampata? Ah, utapata, utamwona waziri tu. Waziri utampata yule pale bwana. Lakini kuna sharti hizi hizi mpaka ukutane naye. Eh bwana, mcha Mungu nitampata wapi? Mcha Mungu ofisini? Ofisini hakuna mcha Mungu bwana. Cheo hicho kabisa hapa hapana. Unaweza ukaambiwa hicho cheo hapa hapana kabisa. Sasa watu wanafanya kazi vipi ndani ya ofisi hakuna mcha Mungu? Halafu watu wanapiga kelele rushwa sijui nini, ndani ya ofisi nzima hakuna mcha Mungu, rushwa isiwepo. Jamani, kosa letu kwamba ucha Mungu tu haupo. Au vipi mabwana? Wewe ukisikia mke na mke mwenzio wanagombana, tatizo wale wake hapana sifa ya ucha Mungu, ndo maana hili tunawachania na tunawaambia wazi. Wewe ukisikia mwanamke anapigana mume wao mmoja, wanapigana ngumi asubuhi na jioni, wanapigiana simu, wanatumiana message za matusi. Akija mume kichwa kina mume kinamuuma, unaona nitazame message kanitumia huyo mkeo, maana heshima pia haipo, anaitwa huyo mkeo. Sasa wewe nani? Huyu wa pili anakuwa nani tena? Wewe ukimsikia mwanamke anatamka kauli, mumewe ana wake wawili watatu, anawaita wake zako au wake zako, wana viroja hao, wana vituko wake zako, jua kwamba amekosa vazi la uchamungu. Tuangalie, hakuna majibu kama hayo. Mkeo kaja hapa kantukana, huyo hapa mke wa nani tena? Wa shetani, si wako wewe, na unaogopa kumwambia. Sasa ina maana wewe mke wa shetani? Mkeo kaja hapa, wewe unamuuliza mke wangu yupi? Si huyo kwa alikuwa kwa nyumba fulani. Wewe shakuacha, unashindwa kumwambia, unamwogopa. Wakuaje? Ana dimples, sio? Akicheka anabonyea, inaitwa dimples, vijana anaita. Sawa? Kwa hiyo unaona raha. Sema nitamwendea huko huko, maana unakuwa mkali kwa mke mwingine. Kwa mke mwingine baridi. Nitamwendea huko huko, ala. Ana heshima. Mwanamume unatumwa na wanawake, tunaendeshwa mbio, tuna wanawake. Miguu imelika kwa kwenda mbio kwa wanawake, imeshamalizika, ishalika, unaendeshwa mbio. Kwa sababu ucha Mungu haupo, ndo maana yake. Mcha Mungu yoyote haogopi ndaro za viumbe. Wewe ukimwona mcha Mungu anaogopa ndaro za viumbe na anaitwa mcha Mungu, huyo siye. Sifa ya mcha Mungu, haogopi ndaro za viumbe wa aina yoyote. Anayemhofia ni nani? Allah peke yake. Anayemhofia ni Allah peke yake. Na ndo sifa ya ucha Mungu. Sifa ya ucha Mungu lazima inakuja moja kwa moja ni kumwogopa Allah.
Hii ni Mtoro TV.